Nakuhitaji sana Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende.
Hema ya kwanza ni la jamii,
Mungu hapana, kwangu si sawa.
tupange hema mbele ili immediate relatives na jamii mengine tupate nyuma, majirani tufunge nyuma.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu.
Viti vya mbele, immediate relatives,
Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
viti mpaka huku mbele.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza.
Zako tunapoendelea hadi tamati kumalizia, tunaomba neema na rehema zako zikaambatane pamoja nasi kwa jina la Kristo Yesu tunaamini na kuomba.
Bwana asifiwe. Basi pia mimi nachukua nafasi ya kipekee kuleta rambirambi zangu kwa jamii ya Balunda, Maina Sylvia nende wandase Maurice Mukhebi, ngawa kwanza kakhabola Mukhebi yino syanang'ina wase Mukhebi yino ese nama abundu bali Makunga enaiteri mala khwamenya naye kimiaka kimikali sana, ikhali asi wa kimiaka 15 ta. Nono Mukhebi umwana wa mayi mumanye khwamenya naye likhuwa lyosi lyosi ano likwile sachelewanga khwola ta. Nono sesi mbone nafasi yino kamakhuwa kano khwawulila kali Nairobi, khwakhakile mungila chosi chosi ingawaje khwabele nende bupungufu, lakini khwahakikisha khuli khwekhala alala nende bawandase bakhali ano naluno ta, mala khwakhaka nende balebe khwakhaka khuli paka kamakhuwa kano kawe. Na kwa niaba ye familia yase ya Mai Sara, ndugu zangu na dada zangu wote wenye wako, nichukua hii fursa pia kuleta rambirambi zao. Nafikiri wengine wako barabarani, lakini wengine wako mbali. Kwa ufupi tu, pia sisi tulishangaa sana kwa sababu mimi ni mshirika wa Catholic Church, na nitasema hivi, unajua kuna mtu mwingine atakuja hapa asema ati kifo ati Mungu ndiye amependa. Kwangu mimi kifo ililetwa na shetani. Kwa sisi angekuwa namna gani? So this is a disruption of, na hii ni kazi ya shetani muofu, na lazima sisi wote pamoja watoto wa Kristo tukuje pamoja tuombe ili haya machanga kama hii isipatikane tena. Labda mimi nauliza tu kama serikali iko na wajibu wa kulinda raia na mali zao. Unajua sisi tunasema haki za kibinadamu ni ya msingi kabisa katika maishani mwetu, lakini kama kuna mahali watu wanakaa alafu miundo msingi sio mzuri, lazima serikali waajibike. Na kulingana kwa hii, lazima serikali iajibike kupitia mahali penye hiyo siwa kulilikuwa, lazima serikali iajibike. Na kwa niaba ya hii familia mimi nauliza, lazima tusimame pamoja, tuulize ni hasa ni nini ilifanyika. Mbona kama mahali penye walikuwa wanakaa kuna wale wanaita public health officers, kuna fiscal planners Nairobi, mbona kama wanatembea mara kwa mara, mbona hizo nini hazijawekwa mzuri ili wahakikishe hata watoto wakicheza wanacheza sawa sawa? Sasa mimi nauliza serikali yetu lazima iwajibike. Kwa hayo machache, mimi naomba Mungu aweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Asante.
Mwachapo. Tukawasha mashini tatu, zote zinaharibika. Akasema hiyo ni mpangilio ya Mungu, kwa sababu mashini inapika maji, na kwa nini haitoi sewage? Akataliwa. Saa 8 ndio wana lori ya nini ya Kanjo akakuja kuwasha, ikakataa. Mtoto bado alikuwa tu kwa maji, watu wanapika venye watajaribu kutoa hiyo harakati. Usaidizi ya kwanza, wacha nirudi nyuma kidogo ndio niendelee. Owen alikuwa na marafiki wake wadogo rika ndogo ndogo, walikuwa wanacheza hapo mpira. Walipocheza mpira, Owen wakapika mpira ikaendea juu ya safety. Owen hakujua kama kuna shimo hapo, walikuwa wameweka karatasi. Walipoweka karatasi hapo, Owen alikuja kama amekanyaka. Hiyo kukanyaka ndiyo aliteremka na hiyo shimo na hiyo karatasi. Hiyo harakati mtoto alikuwa anatambaa juu ya maji akiomba usaidizi. Wenzake wakaenda, kuna jirani alikuwa hapo, akasema tusaidie kamba, kuna mtoto, kuna Owen ameanguka kwa shimo. Huyo mzee alimwambia saa hii mimi sina kamba. Yeye hakuona kama ni shimo, ameanguka kwa hiyo shimo mrefu, hakuchukulia hatua. Mtoto akatoka akaenda akaambia mamake, Owen ameanguka kwa maji. Huyo mama alikuingia akakuta kweli viatu za Owen ziko ndani, Owen haonekani, alikuwa deep chini ya maji. Sasa Edwin kitambo afike hapo, Owen alikuwa ameshaenda, lakini tunatafuta mbinu ya kumtoa tu. Hiyo tulikuwa tuna imani huyu hawezi onekana tena. Tukasema Mungu ni wachapo, wacha afanye mambo yake. Mimi kitu nashukuru watu wa Nairobi, ingalau sisi si hatuko kimoja. Tungekuwa na mpangilio kweli, watu wangesimama na sisi sana, lakini kwa hiari ya Mungu, watu wa Nairobi nawashukuru sana kazi mliofanya.
Mimi naenda kucheza ball. Amen. Nikamwambia sawa ngo, na ukienda kucheza ball kumbuka kuja kula lunch. Huyu mtoto anaweza cheza fluently, hata asahau kuja kula lunch, akuje kufahamu. Oh, kumbe watoto wameniambia kitu real. Mzazi huyu angekimbia au wa kwanza mahala hapo, angemuinua. Manake hakuwa ameenda chini, alikuwa ameshika kwa vyuma. Haleluya. Na pia siwezi mlaumu, wakati mwingine mtoto anaweza sema neno na uignore. Amen. Yes. Katika hiyo harakati nikajulisha mamake mzazi, manake mimi ndio nilikuwa wa kwanza kupokea ripoti na mimi ndio nilikuwa wa kwanza kufika mahala hapo. Nilipofikishia mamake ripoti, mama akashtuka, akaponea hospitali. Amen. Alipoponea hospitali wakamfanyia first aid nini nini, ndio wakamleta mara moja. Alipofika exhauster imevuta maji, mtoto haonekani, yuko ndani ya gunia haonekani, amejificha pembeni. Haleluya. Wakati sasa mama anafika, nachukua mama namkaribisha karibu karibu na shimo, angalia penye incident imefanyikia mtoto, ndio mtoto anakuja juu. Kumbe ni damu ni nzito kuliko maji. Haleluya. Mtoto akakuja juu, naona mtoto anamtoa. Nilikimbia mara moja kuangukia mtoto, kumbe mtoto alikuwa ameshafariki. Nilifikiria labda angali mzima, kumbe mtoto alishafariki. Haleluya. Amen. Huo tu ndio ushuhuda wa marehemu. Marehemu hajakuwa mgonjwa, hajakuwa mdhaifu. Amen. Alikuwa mzima. Haleluya. Na pia nishukuru jamii ambayo imesimama pamoja na sisi ndio haya matanga yakafanyika hivi. Haleluya. Amen. Manake ningesema ya kwamba ni sisi peke yetu hatungeweza, hata hatungefika, hata hatungekaa kikao hiki. Leo hii angekuwa bado yuko mochwari. Haleluya. Jamii ya Nairobi, Mungu awalinde, Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Haleluya. Pia nataka kushukuru jamii ya mzee Dismas. Hakika jamii hiyo imesimama pamoja na mimi tangu hii incident ifanyike mpaka leo hii, wanakaanga katika mji huo.
Penye ninakanyaga labda wanataka pesa, walikuwa wanasimama na mimi. Wananipigia simu kila mara kwa mara, hapo wanataka nini? Hakika mama Kadogo, Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akutetee. Haleluya. Pia nataka kushukuru pia jamii ya huku, pia majirani. Sitaki kusahau jamii ya huku. Wamesimama pamoja na sisi mpaka leo tumefanyika, mpaka vile leo tumekaa namna hii. Haleluya. Pia nataka kushukuru, kutoa kongole kubwa sana kwa jamii ya Shalo kule Makunga, wamesimama pamoja na sisi kwa kila hatua. Penye tulikuwa tunakanyaga pamoja na wao, manake mahali hapo lazima tuwe na wasemaji na lazima tuwe na watu ambao wanaweza tuwakilisha mahali hapo. Nataka kushukuru Father Remy, amesimama pamoja na sisi mpaka jana alikuwa mahali hapa akasema, mwanangu, wapi ambao umelemewa? Nasema dadi, yenye umefanya, wacha tu Mungu akulinde, Mungu akutetee. Sina la kusema na sina la kukupa. Wacha tu Mungu akuinue na akutende mema. Amen. Na pia nitoe rambirambi zangu kwa jamii. Najua mmepoteza, na nilikuwa naambia huyo ango, namwambia wewe utakuwa president. Amen. Na usiwe kama Ruto. Hallelujah. Ananiambia nitakuwa mtu mzuri, nitakuwa na yani hata kuwa kama Ruto mnyanya ambaye ametufanya economy imekuwa hali hii. Amen. Mtoto yeye amekuwa na future. Namwambia dadi utakuwa president. Hallelujah. Najua kukaa umepoteza, mama umepoteza, Silvia umepoteza, lakini nakutabiria mapacha. Hallelujah. Amen. Nakutabiria mapacha. Naitwa Edwin Wanjala, mubariki.
Sasa mahali anakanyaka niko na yeye, tukakutana na pasta hapa. Huyo jamaa sitamsahau siku ingine. Watoto yangu mkirudi Nairobi, huyo jamaa hata mnunulie tu suti. Eti huyo jamaa ukimsahau utakuwa umepoteza ile ambayo vitu unafanya. Huyo alisimama na mimi mpaka moja, mpaka chifu wa huko jana alinipigia simu. Hii mazishi ikiisha, nataka mimi niende Nairobi tena. Nakimbia na wale watu ambao ya hiyo simu. Walinipigia simu jana, nilikuwa nafuata reli jioni saa 12. Sasa hii ikiisha, sijui itaendaje, lakini Mungu mwenyewe ameweka mkono. Niende niongee na hawa, niende tena nikae nikule mzuri, nioe msichana Mkamba. Niwaona watu. Kwa sababu hiyo ni iko, hiyo ni maisha. Sawa sawa. Sasa Father Remi alinisaidia huko Nairobi, tukafika Nakuru tena akapiga simu, mmefika wapi? Mmefika Nakuru. Akasema kama mnalemewa mniambie. Tukafika mahali katikati hapa akatutumia shilingi 6,000. Kama mafuta inaisha, weka mafuta. Tukafika mahali fulani karibu karibu Eldoret, mimi naona anapigia Edu. Ati, hey, Edu, si nimekutumia pesa hapo muweke mafuta. Kari ifike nyumbani. Tukafika Kiminini hapa, driver anataka simama tuweke mafuta kwanza ndio atufikisha hapa. Tukafika road block tukasimama, tukakatana, akasema wacha tufike tu nilipe pesa yangu. Sasa mimi niko na deni ya shilingi 3,000 kwa pilot. Hiyo tu peke yake. Hiyo mafuta shilingi 3,000 irudisha watu Nairobi, nitakuwa nimemshukuru nyinyi wote wana matanga. Asante sana. Niko na jamaa yangu kutoka Bokoli na amekuwa hapa hapa hapa. Mwana wa mayali ano. Akebila la milali ibungoma ke jalo malizi ake sisi kutozi. Ija kubona we. Lokendanga nawe rogole ibungoma na wenjuishi.
Kamene kemanyile ali bamayi Victoria ali mubonana.
Wandaye wefwe webokoli.
Mwana wa mayi abelana. Semunga kumukhono kumwabone. Oyo khandi bakhubele. Basi nabalanga mamoni simukholakho chinga chino. Njawo wanakuja. Hawa.
Kama rafiki yangu tena ndugu yangu, tulikuwa tunaongea kwa nyumba, kama hata ungekuja kwa hiyo nyumba, furaha iliyokuwa hapo ungedhani kuna mwanaume karibu. Lakini katika ile nyumba mimi ndiye nilikuwa baba, nilikuwa mama, na aliyeondoka ndiye alikuwa mwanaume katika nyumba yangu. Taarifa niliyoipata siku ya tarehe 24 mwendo wa saa 4 ilinivunja moyo wangu. Nimepoteza mwanaume wangu wa karibu ambaye ni mtoto wangu Owen. Sikuridhika na ile taarifa niliyopewa mpaka tu nilipofikishwa kwa viatu zake zilizotolewa pale majini, nikaambiwa huenda si mtoto wako, si tumejua kuna mtoto ameanguka hapa, lakini tunataka uende uangalie viatu. Tena kufikia zile viatu niliachwa kinywa wazi. Hivyo tu ndo mtoto wetu alituacha. Na asubuhi nilikuwa nimeongea na yeye, tumekula na yeye vizuri. Kuna mahali nimemwandikia. Huwa juu mimi sikwangi karibu sana na yeye mchana. Asubuhi tunaenda kuna mahali anachukuanga maandazi kila asubuhi akikunywa chai, ama nikiwa karibu na tunaandaa mkate tunakula wote, lakini nikiwa haraka huwa namwambia nenda mahali fulani ukachukue maandazi, nikipita pale nitaambiwa tu pesa nilipe. Hivyo tu ndo tulikuwa tumezoeshana na mtoto wangu kuleana huko mjini Nairobi.
Sitaweza kuisahau kanisa andalizi. Mimi nimehubiri makanisa mengi mengi Kenya na nje ya nchi. Kupata kanisa ikupatie madhabahu yake uhubiri kama wakujui ni shida. Lakini hawa wameniheshimisha wakanipa nafasi hii. Mungu wa mbinguni awabariki sana na watende mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea Bwana Yesu asifiwe kwa sababu sisi wote ni Wakristo sasa hapa. Sasa vile nimesimama tunaondoa udini. Sasa sisi wote ni watu wa Mungu. Kupitia Edwin na yale yote ambayo yamezungumzwa, nimekuwa one of them, nimekuwa mmoja wao kuhakikisha kwamba mambo haya yanatendeka na mtoto huyu anafika hapa. Nairobi tuliingia ofisi zote, tumekuwa kwa chief. Mimi nilikuwa na kesha na hawa vijana na huyu mzee kuanzia asubuhi saa 1 tunaachana saa 7 usiku, ili tuhakikishe kila kitu kinaenda sambamba. Lakini pia Father Remi na simu, huyo mtumishi wa Mungu, Mungu ambariki na mpe neema, amefanya kazi iliyo nzuri. Sasa tuliweza kufanya vile, tuliingia postmortem, tukaangalia everything. I was the one, nilikuwa hapo nijue mtoto huyu alikufa aje, na tukaona kila kitu kilichotendeka. Tunarudishia Mungu shukrani, maana kila kitu kinatendeka kwa wema. Kuna mzee kutoka Kutoka Naitiri Mkunga pale ako hapa ni DJ namuona na video. Alisema kwamba lazima huyu mtoto aweze kupata haki. Na kwa sababu tuko hai lazima tutahakikisha amepata haki. Bwana asifiwe. Hatutanyamaza, hatutanyamaza, tutapigana mpaka tufike mahali tuambie serikali, mbona hii mnachimba mashimo na hamfuniki? Sasa tutajaribu vile tuwezavyo, ikiwa pamoja na hawa tutahakikisha mtoto huyu amepata haki.
Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo juu dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni.
Mtakatifu, misingi ya wanadamu wakati inaharibika, suluhisho yetu ni wewe Mwokozi. Leo hii tunajua ya kwamba suluhisho ni wewe Mwokozi juu ya familia hii na hata mwili tunaohusika leo, na katika jina la Yesu ninaomba na kuamini.
Utakuwa mwanga nyumbani mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo, nitapata raha mikononi mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo. Safari safari ikomapo siku ya mwisho.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana,
Ungeniuliza singekubali